Serikali ya Kenya na itafanya kazi kwa wananchi wote. Tunakubaliana jameni? Hapa Vihiga vile tulikubaliana tutafanya kazi kule Kenya, sawa sawa. Tukasema wakati tunajenga barabara za Kenya lazima pia tujenge zenu hapa Vihiga. Tulianza na hii barabara ya kutoka hapa Ekwanda iende mpaka Luanda. Hata ingawaje contractor anatusumbua, lakini hiyo barabara lazima tujenge, tuweke lami. Tunaelewana? Tukaenda mkatuuliza barabara ya kutoka Esirulo iende mpaka Magada. Hiyo barabara tunatengeneza saa hizi. Mkatuuliza tena kutoka Magada kwenda Mbale na kutoka Mbale mpaka ifike Luanda tena. Hiyo barabara tumeanza mwaka huu na tunataka tuikamilishe in the next 2 years. Nilikuja hapa tena mkatuuliza barabara ya kule Hamisi, barabara ya kutoka Gisambai kwenda mahali inaitwa Shamakhokho na kwenda mpaka ifike mahali inaitwa Cheptulu. Hiyo barabara saa hizi tumetengeneza kilomita 10, tumeweka lami. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara ikifika Cheptulu tutasukuma ifike mahali inaitwa Muhudu, alafu iende mpaka Museno, alafu ndio tuunganishe Vihiga na Kakamega. Nyinyi mnanielewa? Tunajua hii barabara yenu hii ya kutoka Kombewa, contractor ametuletea kisirani mingi. Sasa mimi nataka nimtangazie leo, kama ameshindwa na barabara hii kutengeneza, aende achome makaa. Ndio? Si tunasema kazi ni kazi? Si hata kuchoma makaa ni kazi? Kama ameshindwa na barabara, si aende achome makaa? Kwa sababu hiyo barabara imekaa muda mrefu na anahangaika tu hapo kuzunguka hapa juu na chini. Na ndio mimi nilisema nitakanyaga hapa leo nijionee kwa macho, na nimeona kweli huyo jamaa anafanya mzaha. Tunaelewana? Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Tuliwaahidi hii barabara yenu ya kutoka Kombewa mpaka ifike kule Maseno, na tunataka hiyo barabara itengenezwe na iwekwe lami, ndio tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya wakati tunapiga hatua, tunapiga hatua na kila mtu. Tunaelewana watu wa Ekwanda? Hapa hapa kwenu tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, lazima pia tupange elimu ya vijana wa hapa Vihiga. Hapa Vihiga County 2013 mlikuwa na college moja peke yake pale Kaimosi. Tunaelewana? Lakini leo tumejenga Technical Training College ya Emuhaya, iko complete, kuna wanafunzi. Tumejenga Technical Training College ya kule Vihiga, mahali nimetoka saizi. Tumekamilisha pale Chenzeywe na watoto wanasoma. Tumekamilisha pia Technical Training College ya Sabatia ambayo tumejenga. Sasa tuko na colleges tatu mpya hapa Vihiga County ili tuweze kupanga vijana wetu hawa wasome ufundi, wasome teknolojia, wasome taaluma zile zingine, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Watu wa Ekwanda, tunaelewana? Tulikubaliana vile vile ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa hapa Vihiga. Tulianza mwaka wa 2013. Watu walikuwa na stima hapa 2013 Vihiga County mzima walikuwa ni watu 14,000, lakini leo tumefikisha watu 85,000 tumewaunganishia stima. Lakini mimi najua stima haijafika kwa nyumba ya kila mtu. Mimi nawaambia, nasimama hapa kuwaambia hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Wangwana, wangwana wa Ekwanda, tunakubaliana? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa. Nyinyi mshawahi kuniona hapa? Ni mara yenu ya kwanza? Na ndio nilisema wacha nilete macho yangu pia niwaone, kwa sababu mimi nataka mwaka huu, si mnajua hiyo kazi yote tumefanya, tuliunda na Wakenya wengine. Hii ya mwaka huu jameni, mimi nimekuja kwenu, nataka tuunde hii serikali ya mwaka huu na watu wa hapa kwenu Ekwanda. Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali? Mko tayari? Mimi nataka niwaulize na nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie ya kwamba kuna watu wachache, mlisikia juzi ati watu 50 wameenda kuketi chini kwa hoteli ati Safari Park, ati wapange ati nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Ekwanda, kuna watu mlituma Nairobi ati waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Mulitumana? Mulitumana Nairobi ati ifanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Wale wako Nairobi ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Sasa sikizeni marafiki zangu, unajua kuna watu wako na madharau mingi na mambo ya kiburi, ati watu 50 kwa sababu wako na pesa, ati wanaenda wanaketi chini kwa hoteli, ati wanataka kutupangia ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza hawa watu, hawa watu wa madharau na kiburi, hiyo madharau yao na kiburi yao tutakomesha mwaka huu. Ama mnasemaje watu wa Ekwanda? Madharau hiyo na kiburi aina hiyo, ati watu wachache kwa sababu wako na pesa kwa bank account yao wanasema wanataka kutuamulia. Mimi nataka niwaambie, hiyo watu lazima tuwakomeshe, kwa sababu tusipowakomesha hiyo kiburi na madharau yao, mwisho watakuja watuambie, "Nyinyi hamuna pesa, leteni bibi zenu tuwazalie watoto." Hapana, hapana, hapana. No. Nyinyi mnakubali madharau kama hiyo na matusi kama hiyo? Hawa watu tunawaambia kutoka hapa Ekwanda ya kwamba haijalishi hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja. Kama mama mboga wa hapa Ekwanda, kura yake pia ni moja. Ama ni namna gani, marafiki zangu? Tunaelewana? Na mimi nataka munisikize kwa makini, kwa sababu hawa watu wanasema wanataka sasa ati wakuje wabadilishe katiba, ati watengeneze rais bepari, ati rais mfalme mwenye ana control bunge, ana control judiciary, ana control executive, ati kazi yetu ni kuabudu na kupigia hawa magoti. Mimi nauliza nyinyi, mnataka rais mwenye ni mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Si mnataka rais mfanyikazi? Ama namna gani? Kwani mnataka mtu ya sisi kuabudu yeye? Kwani hata mtu akikuwa rais amekuwa Mungu? Si ni binadamu? So mimi nauliza nyinyi watu wa Ekwanda, kwa sababu wanasema wanataka kubadilisha katiba, watengeneze rais bepari, alafu wachukue handouts kidogo kidogo, sijui elfu ngapi ngapi, wakuje wapatie hawa vijana, ndio hawa vijana wanyamaze, wasipige kelele. Hawa vijana ni wa kupangiwa handout ama ni wa kupangiwa ajira na biashara? Si hawa vijana tuwapangie ajira na biashara jameni? Ama namna gani watu wa Ekwanda? Ndio mimi nataka munisikize vizuri. Mwaka huu, mwaka huu, mimi nataka munisikie, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza hawa.
Wacha nirudie. Wacha nirudie. Mimi ninasema hivi, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange kwanza ajira ya hawa vijana wetu, watoto wetu ambao hawana ajira. Mi nauliza nyinyi watu wa Ekwanda, si tuko na watoto manyumbani wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree wengine? Tusipowapangia ajira hao watoto, si tutawapoteza? Mi nawaambia priority ni kubadilisha katiba, tutengeneze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama priority ni kupanga ajira ya hawa vijana? Si tupange kwanza hawa vijana wetu? Kila boma haikosi watoto wawili watatu wamemaliza shule, lakini kuna watu wanasema ati hawa vijana wangojee kwanza tubadilishe katiba wapate vyeo na mamlaka. Watu wawache hiyo maneno bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Ekwanda. Ndio nimekuja hapa mapema, na mimi nikisimama hapa, mimi ni Deputy President of the Republic of Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga. I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Priority number one, tuweke 100 billion tupange ajira ya hawa vijana vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini hawa watu wakatuletea ukora, sijui rege, sijui nini, sijui nini, ile mambo yote ikapotea. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia biashara yako iwe biashara kubwa kesho. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mimi ninasema 80%, asilimia 80 kwa wale mumesoma, 80% ya biashara yote inafanywa na micro, small and medium enterprise. 80%. Na hiyo micro enterprise ni hii mama mboga, na hiyo micro ni hiyo bodaboda, ile ingine ni Kiingereza tu ya kuweka manini, lakini hiyo ndio kazi. Nyinyi mnanielewa? Na hawa watu wanaofanya biashara hapa chini hawana mahali ya kukopa pesa, hawana msaada yoyote. Ndio tunasema mwaka huu, nyinyi mnanielewa watu wa Ekwanda? Mnanielewa? Unajua nilikuja hapa Luanda, si ndio? Ngojeni vijana, ngojeni. Nilikuja hapa Luanda nikalete milioni 3 nikapatia kina mama wa soko pale, si ni kweli? Si mnakumbuka? Nilikuja hapa nikasaidia bodaboda. Sasa bwana Kitendawili alikuwa analalamika juzi, anasema oh, huyu Ruto anatoa wapi milioni 2? Huyu Ruto anatoa wapi milioni 1 ya kupatia watu ya bodaboda? Mbona ametoa milioni 2 ya kupatia watu ya wamama wa soko? Sasa wewe unalalamika milioni 1, milioni 2, pesa kidogo. Mwaka hii tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Munisikize, munisikize, ndio tumalize kiburi na madharau ya hawa watu. Mimi nimesema tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Kwani iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga ama biashara ya bodaboda? Kwani wa bodaboda si wa Kenya? Si ni wa Kenya? So hawa watu wawache kulalamika na hii pesa kidogo, wanalaumu mimi. Hakuna kitu wameona. Sijui kama tunaelewana watu wa Ekwanda. Tunaelewana? Muambie Hustler amesema ataweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini hapa. Nyinyi mnanielewa? Na sikizeni, sikizeni watu wa Ekwanda. Hawa watu sio ya kwamba hawana pesa. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu ni matajiri mabilionea, lakini wako na kiburi na madharau. Wanafikiri kazi yetu ni kuabudu hawa na kuwapigia makofi na kuwapigia kura. Hapana. Kwani nyinyi hamjui?
Hii pombe yote inauzwa humu, hii pombe yote inamaliza watoto wetu, si inatengenezwa kwa kampuni yao hapa chini? Hii gas yote inatumika hapa, si iko na kampuni yao? Si hii mambo ya kuzungusha petroli hapa, si ni kampuni yao? Alafu wanachukua pesa wanaenda kununua nyumba Dubai, wanaenda kununua nyumba London, wanaenda kununua nyumba South Africa, alafu wanarudi hapa wanalalamika, sijui mbona huyu amepatiwa 1 million, mbona huyu amepatiwa. Nyinyi kwendeni kabisa, hiyo maneno mtawacha. Hii Kenya hapana yenu peke yenu, hii Kenya ni yetu sisi zote. Ama mnasemaje watu wa Ekwanda? Tuko pamoja? Hii ndio mwaka tutamaliza kiburi na madharau ya watu wachache na tutengeneze Kenya ya usawa. Nyinyi mnanielewa? Ndio tutengeneze hii Kenya ya usawa. Mimi nataka niwaulize, tumeendesha mfumo, wale mumesoma, tumeendesha mfumo wa uchumi inaitwa trickle down. Imefaidi watu wachache na watu wengi kule chini wanahangaika. Wanasema wanataka waendelee na hiyo mfumo ya uchumi inaitwa trickle down, atu watu wachache wafaidike, alafu kwa huruma wakuje wasaidie wale wengine wa chini. Mumengojea kuonewa huruma miaka ngapi? Mumepata? Hamujapata chochote. So mimi ninasema mwaka huu watu wa Ekwanda, nataka nikubaliane na nyinyi. Mwaka huu tubadilishe mfumo wa uchumi wa Kenya. Badala ya ile ya juu tungojee chini, so mwaka huu tupindue. Hata rais wa Marekani amekubali ya kwamba tubadilishe mfumo wa uchumi, ianze chini ndio tupandishe kila mtu twende juu. Mi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kungojea ile ya juu, hatujui itafika lini? Tubadilishe, tupindue, tuanze huku chini ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini. Mnasema tungojee ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, bottom up. Haya, wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana watu wa Ekwanda? Na sikizeni jameni, sikizeni. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, nyinyi msikubali ati watu waamulie nyinyi ati vile mambo itakavyokwenda, ati watu wachache waketi kona fulani alafu watu waamulie mambo inaenda namna gani. Nyinyi mnanielewa? Tutatembea pamoja safari hii, watu wa Ekwanda. Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali ya mahasla hii, serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, inaelewa biashara ya mwananchi wa chini. Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi nasimama hapa, na mkiniona hapa mimi sina shida na mtu. Si mimi nilifanya kampeni ya ODM 2007? Si nilisaidia Bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Sasa nimesema nafasi iliyoko sasa ni hawa mahasla, hawa mahasla hawa tuwapange. Ama namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi, siku ile mimi nilikuwa nafanyia campaign Bwana Tinga, walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana. Siku ile mimi nafanya kampeni ya Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri sana. Saa hii nimesema hoja nisaidie hawa mahasla, wameanza kuniita majina, oh, Ruto mwizi, sijui Ruto nini, sijui Ruto nini. Ah, nyinyi wacheni bwana, wacheni maneno. Mbona hamkusema siku ile yote? Ah, watu wawache hiyo maneno. Sijui kama tunaelewana. Siku ile mimi nasaidia hawa, wanasema mimi ni mtu mzuri. Saa hii nimesema hoja nisaidie hawa chini, hapana. Hapana, no. Sijui kama tunaelewana.
Ndugu zangu watu wa Luanda, mumekubali tutembee pamoja, tuunde hii serikali pamoja na tupange vizuri, na musikuwe na wasiwasi. Si mulisikia huyu mzee wetu wa nyororo hapa, huyo anaweka nyororo kwa shingo, si alikuwa anasema ati Ruto hawezi kufika 2022? Si walikuwa wanasema ati sitafika kwa debe? Si mwaka wa debe ndio hii? Sasa wameona hiyo imeshindikana. Sasa wametengeneza propaganda ingine, ati wamesema sasa ati oh, huyu Ruto hata akishinda kuwa rais hatatangazwa kwa sababu ya deep state, sijui na system, sijui na kina nani. Watu wa Ekwanda, mi nataka muniangalie vizuri. Nyinyi mkiniona, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa? Watu wanacheza bwana. Hawa watajua hawajui. Nyinyi mnanielewa? Kwani si mimi ndio deputy president wa Kenya? Kwani iko system mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sijui? Si tulishindana na hao wanaume? Si tulishindana Msambweni na watu ya handshake? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao wa Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hao wa Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutawashinda asubuhi na mapema. And there is nothing they will do. Sikia, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Hakuna kitu watafanya. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu wenye kuamua ni wananchi. Kura yenu ndio inaamua. Mtu asiwadanganya ati iko kitu inaitwa deep state, sijui system hewa. Hiyo ni siasa ya porojo ya bure. Nyinyi ndio kusema. Nyinyi mnanielewa? Tumekubaliana watu wa Ekwanda. Tutatembea pamoja. Mimi nimekuja kwenu mapema, my friends. Si ndio? Nimekuja hapa mapema ndio tukubaliane. Na nataka tutembee pamoja. Tumekubaliana? Eh? Sawa. Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, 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 tumekubaliana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! And therefore, we want to say, for the avoidance of any doubt, that we will not accept a few people sitting in some hotel or air-conditioned office to decide the destiny of our nation. We will not accept anybody's puppet whose interest is to protect the wealth, influence, and the interest of a few. We are going to elect a leader who is going to look after the interests of every Kenyan, create opportunity for millions of our citizens, create jobs for millions of our young people, and ensure that everybody's sweat and everybody's energy and talent counts in the Republic of Kenya. This is our country. It is not the country of a few people. Nyinyi mnanielewa? And we will not accept an imperial president that has control over the judiciary using the ombudsman and control over the executive and also control over the legislature using appointments in the legislature. We want a president who will be a servant, accountable leader that can look after the interests of everybody in Kenya. Nyinyi tunaelewana jameni? Watu wawache mchezo nani. So mimi nimekuja hapa watu wa Luanda kuuliza kwa unyenyekevu kama mko tayari tutembee hii safari pamoja. Mko tayari? Niko hapa na muungwana anaitwa Atingo.
Jameni, jameni, si munipatie hii huyu mjamaa akuwe mjumbe, nitembee na yeye, niunde hii Kenya pamoja na yeye. Wewe Atingo. Haya, semeko kitu.
Nolangwa. Eruto nolangwa. Abandu b'Ekwanda, hamjambo? Wangapi wako na furaha? Wacha nione kwa mikono. Wangapi wako na furaha? Basi, jambo la kwanza, na mnanisikiza kwa makini sana. Mimi, kwa wale ambao hawanijui vizuri, mimi ndio hustler MCA kutoka Luanda. Mimi ndiye rafiki wa karibu wa Mheshimiwa Deputy President. Nimemleta mara mingi kutembea area ya Luanda. Wakati amekuwa Luanda juzi, nilimwambia tulisahau watu wetu wa Ekwanda. Na nikamwambia akipata nafasi ya haraka tutembelee watu wa Ekwanda. Mumefurahi? Wapi nione kwa mikono? Mimi, na mnisikize makini sana. Nimefanya kazi ya MCA kwa miaka 10 sasa. Tabu ya mama mboga mimi naielewa. Shida ya school fees mimi naijua. Shida ya njaa kuuma mimi najua. Kwa sababu kuna watu wengine ukimwambia ulilala njaa, anafikiri ulikuwa umekosa appetite. Sisi kama ni kulala njaa tulifanya nini? Kwa hivyo mimi, na nataka niwaambie hivi, wakati hustler anaunda serikali, lazima akuwe na watu wa kujali mwananchi wa kawaida. Awe na wananchi, watu ambao wanajali mwananchi wa kawaida karibu na yeye. Mnaniruhusu niende nikae na yeye karibu huko? Mtanipatia hii kiti ya uMP? Wapi nione kwa mikono? Wapi nione kwa mikono? Nataka kuwauliza kwa unyenyekevu sana. Shida ya mwananchi mimi naielewa. Nataka mniruhusu, mnipatie hii ticket, nikae na hustler huko juu, nikiwa mbunge wenu, niwatetee mambo ya mabarabara, nitetee mambo ya wananchi, ya watoto kusoma, wamama kutengenezewa manyumba zile ambazo zimeanguka. Ile ni kazi ambayo mimi nafanya kama MCA. Lakini sasa nataka mnitume huko juu, hizi vitu zote ziteremke hapa chini. Mnanikubaliana na mimi? Wapi nione nduru? Asanteni sana watu wa Ekwanda. Mimi sasa tumeanza safari. Na mimi nitarudi hapa tuanze safari ya kwenda wapi? Tukiwa na nani? Nolangwa. Eruto nolangwa. Nosuye. Eruto nosuye. Asanteni sana.
Watu wa Ekwanda, Bwana Yesu asifiwe. Amosou te. Nyasaye ber. Seche te, seche te. Abanyore banje mirembe. Watu wa Ekwanda, mumesahaulika sana. Watu wanasema muko upande hii na upande hii, lakini nataka waambie wamama, msiwe na wasiwasi. Mama County wenyu Jacqueline Mwenesi amekuja na ameleta Ruto na atawasaidia vijana oye! Wamama oye! Munanipa ruhusa nifanye kazi na UDA? Wangapi wanasema Jacqueline Mwenesi, fanya kazi na William Ruto? Mtanisaidia? Jambo lingine, vijana, vijana wameumia. Shylock imechukua vijana, wakichukua pikipiki wanalipa pesa mingi. Kwa serikali ya Ruto utakuwa unachukua pikipiki lakini kwa bei ya chini. Wamama oye! Mimi ni mama ambaye siogopi. Mimi ni mama ambaye sibabaishwi. Mradi mama wa chini amefaidika. Wajane msikuwe na wasiwasi, mama mboga msikuwe na wasiwasi.
Tutafanya kazi na William Samoei Arap Ruto. Watu wa Ekwanda, wangapi watanichagua niwe women rep? Oye! Asanteni sana na mbarikiwe.